Wa kata hii ya Kalobe kwa namna ambavyo walilichukua hili jambo kama jambo la dharura, lakini kama jambo lao. I understand, ndio maana nimekuwa ni mkali kwenye fedha za serikali, sababu mnaona kwenye nguvu za wananchi namna gani walijitoa wananchi, wamejenga shimo kwa nguvu zao na likaisha haraka.
Na waliamua kwamba sasa sisi hatutaki mtu yoyote aje, tutamaliza yote.
Lakini sasa tulivyokuja kwenye hela za serikali, ndio maana nimekuwa mkali. Naona nyolonyolo imekuwa kubwa, imekuwa kubwa mno, kwa sababu kama ni tofali kila kitu kipo.
Okay.
Yaani hela zingekuwa hamna ndio ungesema kuna changamoto. Hela haipo, lakini vitu haviendi. Ndio maana mimi nimekuwa kidogo mkali, lakini kwenye nguvu za wananchi mimi kwanza nawashukuru sana, kwa sababu ni kweli nilipata taarifa na mimi niliona ni kwa namna gani kama wananchi wa Kalobe mmekuwa na mshikamano mkubwa sana kwenye hii changamoto ambayo ilitukuta. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii pia kuwashukuru, lakini kuwaomba bado tuendelee kuwa pamoja, tuwe bega kwa bega, tuweze kumaliza hivi vyoo, kwa sababu hata mimi ni kitu ambacho kinaninyima usingizi.
Ni kweli mama.
Haiwezekani ikaonekana mimi niko kwenye mazingira labda fulani mazuri, lakini watoto wangu huko zaidi ya 800 wanatumia matundu mawili, haiwezi kuwa sawa. Na ndio maana hela tulikuwa hatuna, lakini tukasema wewe tutafute ambayo tumeipata tumeileta, tunasubiri mmalize, tukiona kuna changamoto labda pengine tuongeze. Sasa tulioleta hamtumii, sasa mtapata nyingine.
Yaani tuna haraka sana.
Sawa. Kwa hiyo mimi naomba jamani tushirikiane, na nadhani hela zikihamia shuleni kidogo kutakuwa kuna unafuu fulani wa utekelezaji. Mimi kesho nitakuja kama nilivyoahidi. Nataka nije nione progress. Kuna vitu tumeambiwa hapa havihitaji manunuzi, kujaza kifusi, kuweka hadiko. Kwa hizi ni shughuli ambazo zingekuwa zinaendelea wakati mnasubiri hivyo vitu vya kununua. Lakini pia mwalimu, hata wewe fedha zikija kwako, achana na hii nyoronyoro kama kutembea kama kinyonga.
Sawa.
Na wewe ndio unashinda hapa hapa, unajua ugumu wa wanafunzi wako na ugumu wa mazingira.
Ni sahihi.
Kwa hiyo kila kitu kiende. Mimi sitegemee tuna fundi lakini tuna tofali inabaki inaisha mpaka ya mwisho. Ikiisha ya mwisho ndio naenda kutafuta nyingine. Sasa tunakuwa kama maleiman. Maana zinavyokaribia kuisha unajua kabisa hapa zinaisha, zinahitajika tofali kiasi fulani, unatakiwa uziongezee, alafu mnaendelea na nani nyingine. Itafika muda wa kuweka sijui renta, utasikia simenti hamna, simenti ndio iko kwa fundi. Sasa ndio vitu gani? Ndio maana nimeamua kuhamisha hela kule kwa sababu kwanza ni mbali. Kata na huku ni mbali. Nimeona hela zije zitue kwenye akaunti yako, alafu wewe ukiamka asubuhi uje uone unakuja unaangalia hivi vyoo vyako. Je, vinaendeleaje? Na nyinyi mnajua hapa wanafunzi hawana vyoo na hela tumeleta. Sasa mnashojivuta nini?
Nisamehe kwa sababu kidogo.
Mnataka kupiga nazo picha hizo hela au ni nini?
Hapana, hapana, hapana.
Sasa shida ni nini?
Hapana.
Shida ni kitu gani?
Ina maana kesho tulipanga Jumanne ndio tunamwagika.
Hela zingekuwa zipo mngesema hela hamna.
Hela tunazo.
Hela zipo, kamati zipo. Sasa nyinyi kinachowazuia msiendelee kujenga nini?
Unajua kamati tulichelewa kuunda kidogo kamati, tulienda kwa dharura dharura tu. Sasa baada ya kuunda kamati, na maana mimi sasa hivi na kama hivi ni kama siku 4 3 hivi. Sasa katika michakato hii
Hela ziko wapi? Ziko kwenye kata, ziko shuleni.
ziko kwenye kata.
Mtendaji wa kata. Leo naomba nipate taarifa. Hizi fedha zote zitoke akaunti ya kata zije akaunti ya shule. Kwa sababu shule mwalimu yeye kule kwenye WDC ni mwaliko, ni kama amefungwa mikono. Kwa hiyo inaonekana WDC ndio hawataki kutekeleza majukumu, wamekalia fedha, vyoo havijengwi na hela wanavyo, sielewi hata wana shida gani. Kwa hiyo naomba nitoe maelekezo, hela ambazo zimeingia kwenye kata kwa ajili ya ujenzi wa hiki choo zije shuleni, na mwalimu hela hizi zikija leo leo leo, anza michakato ya manunuzi pamoja na ujenzi. Kesho mimi nitakuja jioni. Naomba nikute kila kitu hapa kinaendelea. Sawa mwalimu? Mimi nimemaliza.
Naitwa Mwalimu Songa, mkuu wa shule Kalobe. Kweli mimi nina uhakika kwamba suni zikiisha ingia sisi hela, kwa sababu kama hata hivi maelekezo aliyotoa mkurugenzi, manake naenda kuita kamati zangu zile, tukae tuambie tumeshapewa majukumu na mheshimiwa mkurugenzi wetu kwamba hela inahamishiwa kwetu, na kwa sababu hiyo tujipange sasa kusema kutafuta vifaa vyote viwe jirani ili kazi isikwame.
Unafikiri kwa muda gani hasa wanafunzi wataanza kutumia vyuo hivi?
Sisi tutakimbizana nayo vizuri, nina uhakika kwamba angalau wiki 2 tutakuwa tumefika mahala ambapo tunaweza tukatathmini matumizi.